Asante mtazamaji wa Nyapala Entertainment, niko na mhubiri wa leo ambaye anaitwa kwa jina
Enock Constantine Mhagama.
Enock Constantine Mhagama ambaye ndiye amehubiri leo. Lile vazi ambalo kwa amelivaa ile kanzu, nani aliandaa?
Mimi.
Na makusudio yalikuwa kwa ajili ya leo tu peke yake. Asante sana. Na mavazi ya namna ndio design yako au ilifanywa ilipangwa tu kwa ajili ya leo?
Yaani pale zinyewe Basi nikuachie cha kwangu.
Asante sana. Uhubiri uliokuwa umehubiri leo, hebu niambie, ulikuwa umeliandaa kwa siku ngapi na mpaka ukaweza kwenda nalo vile na Roho Mtakatifu akakuongoza?
Tunakula nusu tena kuachia nusu.
Siku ngapi?
Siku mbili nimeandaa kati ya siku mbili.
Siku mbili. Vizuri. Na hebu niambie, wewe kuhubiri umeanza lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana. Kwa mpaka mwaka huu sasa una muda wa kipindi Miaka miwili.
Miaka miwili.
Kwa mara nyingi wewe unapangwa kwa ajili ya watoto au hata kama ni ibada ya watu wazima.
Hata ni ibada.
Mungu akubariki sana. Na huwa mara nyingi katika kusoma kwako Biblia, wewe unasoma. Ni muda gani unajitenga kwa ajili ya kusoma Biblia?
Nikitoka shule, nilikuwa sina kazi ya kufanya, nasoma Biblia. Mafungu kadhaa ambayo naweza nikaelewa, nayahubiri kwa kadri ambavyo Mungu ameniruhusu nielewe.
Na asante sana. Na huwa anayekusaidia kuandaa mahubiri ni
Naandaga mwenyewe.
unaandaa mwenyewe. Basi Mungu anakuongoza. Unawaambia nini vijana wenzio ambao leo watakuwa wanakusikiliza, wamesikiliza pia na hubiri lako?
Nawaambia kwamba waendelee na wao kupambana. Mungu anaweza akawasaidia na wao wakaweza kuwa kama hivyo.
Asante sana. Wazazi wako wanajisikiaje ukiwa umehubiri hivi umeenda nyumbani? Wewe unapataga maneno gani?
Wanajisikia vizuri sana kuhubiri. Huwa anajivunia na kushinda
Asante sana. Mlee mtoto katika njia ipasayo naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Enock Constantine Mhagama ni mhubiri ambaye umemwona, utamsikia, lakini kanisani wanajivunia, nyumbani wanajivunia, lakini jamii pia. Tuache ukatili kwa watoto, tuwape nafasi waweze kuonyesha kile ambacho Mungu anaonyesha. Acha kuwafanyia watoto kiritimba, wape nafasi wahubiri, utaona kile ambacho Mungu anakifanya. Utapenda sana kusikiliza hubiri lake ambalo nitaliachia si muda mrefu ili nao lione. Uko na mimi Nyapala, popote na Yesu.
Nitakwenda.
Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine.